Ambaye aliweza kupost kitu na yani watu wengi wakaweza kuchangia pale, akisema kuwa amegundua kuwa mume wake yeye amemweka ulivyosema wewe tu mamake na ndugu zake kama next of kin, not even their own children.
Mm? Yes. Eh.
Yeye pia unaenda akasema kuwa to be truthful also, I've not put my husband as my next of kin, angalau yeye ameweka watoto wake.
Angalia.
Mbona wanandoa huwa hawaaminiani kuweka jina la mme wako au mke wako kama next of kin?
Unajua kitambo, unajua wanaume pia walikuwa manduanzi.
Why? Why?
Yes, walikuwa yani kila kitu ukifanya next of kin ni nani? Bibi yako.
Kwani kuna shida gani?
Alafu unakuja unachunguza.
That's the mother of your children. Kuna shida gani Munai?
Alafu sasa unakuja unachunguza bibi yako pia amepata ka kitu fulani huko. Next of kin una expect kwa ni wewe hajakuweka.
No, but our husband's property is our property. Ya mama ni ya watoto.
Hapana, alafu yako ni yako. Eh?
Ya mama ni ya watoto.
Yes.
Ndivyo watu wanavyosema kule. Sijui maoni yako ni gani?
Siku hizi hata pia mwanaume ameandika nani mama yake mzazi.
I don't know.
Sababu unapata labda nimeandika kila kitu kwako, alafu mimi in case niitwe.
Wanaume wengi wanaandika mama. Eh.
Wewe unatesa mpaka watu wangu, unaoa bwana mwingine, watu wangu hata usikanyage hapo.
Please. But also men do the same thing. Wewe ukiaga dunia umemwachia hapo na waleta bibi mwingine na watoto wako wanasahaulika.
Mhm. Hello.
Anyway, tuambie maoni yako. Eh, mbona siku hizi katika ndoa wanaume wengi, wanawake wengi hawaweki ama hawajiweki pale kama next of kin. Hata mweka mume wake kama next of kin au mke wake kama next of kin.
Mhm.
Some even forget their own children, kama next of kin.
Mhm. Yes.
Ah, sababu ni gani? 0722200750, ukipenda pia 073.